Harmonize jana alitangaza kuisimamisha dunia kwa muda, na hii ni baada ya kiu ya watu wengi kwa muda mrefu kusubiri video ya I Made It. Hatimaye Harmonize ametimiza ahadi yake aliyoahidi jana, kwani ameiachia video ya I Made It lisali moja lililopita, na kwa kudhihirisha kiu waliokuwa nao mashabiki kwa kutamani kuiona video ya Harmonize ikitoka, watu wengi waliokuwa wakisubiri kwa hamu, kuna comment zao ambazo wamezidondosha hapa kati, lakini video ndani ya lisali moja ilikuwa imejikusanyia watazamaji 31,000 huko mjini YouTube. Ikumbuke kwamba audio wimbo wa I Made It uliachiwa wiki 2 zilizopita, ambao hii nyimbo inamkusanya msanii Harmonize, Bob Shmurda na Bien kutokea nchini Kenya. Sasa baadhi ya mashabiki wamefunguka yao ya moyoni kwenye uwanja wa comment wakizungumzia the way ambavyo wameipokea hii ngoma. Mmoja kati ya mashabiki ambao walidondosha comment yao ni huyu hapa ambaye alikuja kuipongeza sana hii ngoma na jitihada zote ambazo zinafanywa na mwanamuziki Harmonize kwa kusema kwamba Harmonize, Konde Boy, Jeshi Tembo, walahi Afrika nzima tunajivunia wewe na hujawahi kutuangusha. Hii imethibitisha kuwa zile tuzo zote ulizozipata umezistahili. Na kuna mwingine ambaye hakujiacha nyuma pia amekuja kudondosha komenti yake ambayo inasema powerful message indeed. Alafu kuna mwingine mmoja ambaye amekuja na akaenda mbali kabisa akasema I Made It itashusha nyimbo zote za taarab zilizoko hapo juu. Alafu pia kuna mwingine ambaye huku chini amekuja kudondosha komenti yake akasema it was the best African music for our time to the future generation. Yapi ni maoni yako katika hichi ambacho amekifanya Harmonize? Mpitie kwenye YouTube channel ya Harmonize, angalia video, alafu njoo tuongee lugha moja, niambie nini ambacho umekiona kwenye hii video ambayo imefanywa na Harmonize. Jambo moja la kuzingatia ni kwamba I Made It audio imetoka wiki 2 zilizopita na mpaka sasa ina views milioni 1.4, ambapo yenyewe imeshikilia nafasi ya 6 huko kwenye trending za YouTube. Yapi ni maoni yako? Do you think kwamba ni kweli hii nyimbo inaweza ikaja kupiku zile video na audio ambazo zipo juu? Yapi ni maoni yako katika hili kwamba unahisi Harmonize anaweza akaja kukaa kwenye nafasi za juu kabisa huko ambapo yupo the African Princess Nandy na Diamond Platnumz? Sema na mimi kupitia uwanja wa comment. Mimi the people informer, naenda kama crush wa dadako official Roycan_25M ndio jina langu. Endelea kusalia nasi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.